Usafiri ni kitu mojawapo cha muhimu katika maisha ya kila siku, ambapo inampa nafasi binadamu kuelekea maeneo mbalimbali kujitafutia riziki. Mkurugenzi kutoka LATRA Johansen Kahatano anaeleza jitihada wanazofanya katika kutoa elimu, huku akisema kuwa pamoja na jitihada zote, lakini pia wanakutana na changamoto mbalimbali katika kufanikisha suala hilo.
Naitwa Johansen Kahatano, mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara wa hapa LATRA. Toka tulivyoanza ili janga, hasa ugonjwa ulivyoingia hapa nchini, mamlaka tulikaa na wadau wa sekta ya usafirishaji kwa njia ya barabara, tukaweka mikakati mambo gani ya msingi ya kufanya, na jambo kubwa ambalo tunaanza nalo ni kutoa elimu kwa umma, kuhamasisha watu namna ya kujikinga na ugonjwa, na kama ilivyo serikali alivyo, kwa maana ya Wizara ya Afya, swala la kunawa mikono. Kwa hiyo tulianza na pale stendi ya Ubungo, tumeweka vyombo kwa ajili ya kunawa mikono, na tumeanza matangazo za ofisi wiki ya pili. Tuna vyombo vya matangazo vya mamlaka ambavyo viko kwenye magari, tunapita tunatoa elimu hiyo, na baada ya hapo tunaanza kwenye vituo vya daladala kutoa elimu hiyo. Changamoto ni kama hizo ambazo nimeeleza kwamba watu wanataka kuishi vile walivyozoea, wanataka kupata kipato kile walichozoea kupata. Ndio maana kuna ile lugha na mtu anasema, bwana, mimi mkataba wangu na tajiri wangu natakiwa nipelekee kiasi fulani. Kwa hiyo nikipeleka mbeba level city hesabu haitatimia, nitafanyeje? Lakini sisi tunaambiaje? Sisi tumekupa leseni kwa capacity ya watu wanaokaa kwenye gari. Tumepangia nauli kwa bei hiyo hiyo, kwa hiyo zingatia masharti ambayo tumekupa leseni. Unaona? Na hapa niseme kwa msisitizo mkubwa sana hivi. Itafika mahali sasa tutaanza kuchukua hatua kwa maana kuandikia faini watu. Na sasa wamiliki wa mabasi, kwa sababu wao ndio tumewapa leseni sisi. Sasa kama serikali inatoa maelekezo ya kuwalinda wananchi ambao ndio wateja wao kila siku, wao wanakaidi kwa sababu wanataka ile kipato ambacho waweza kikubwa, serikali itakubali, tutaingilia kati, tutachukua hatua, tutakuandikia faini.
Sambamba na hayo, mkurugenzi ameeleza kuwachukulia hatua za kisheria kwa wale watakaoenda kinyume na kuwataka wananchi wakati wa matatizo isiwe nafasi kwao kutumia kama mavuno.
Hapa nitoe tu ni karipio na mamlaka kwamba kipindi hiki sicho, tuko kwenye matatizo kama taifa na dunia kwa ujumla. Kwa lazima hapa kila mtu amhurumie mwenzake. Jihurumie mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe kama wewe uone kwamba mimi hapa napambana ili niweze kuishi, napambana ili nisiathirike na ugonjwa, lakini pia mume na mwenzako kwa macho ya kawaida, ambao wengine sasa hivi hata ile uwezo wa kipato chao cha kawaida, biashara zimeyumba sasa hivi, wateja hakuna. Kwa mtu ambaye anategemea biashara hiyo alafu kumpandisha nauli kwa sababu unaona ndio msimu wako huu, hatakubali. Sisi ni Tanzania, ni wastaarabu, tuishi kama jamii moja ya jamii ambayo imestaarabika kama Tanzania. Lakini kama kuna ambao wanafikiria hivyo, sisi kama mamlaka tutakubali, tutachukua hatua. Kwa hiyo hili ni la kwetu wote, tulibebe kwa pamoja kama taifa, kama jamii, ili Mwenyezi Mungu atuepushe, muda ukifika basi ugonjwa upite, turudi maisha ya kawaida ambayo tumezoea.
Pamoja na usafiri kuwa ni changamoto katika maisha ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, je, wanatumia njia gani mbadala katika kujikinga na COVID-19 hasa wakiwa katika mihangaiko ya kujitafutia riziki?
Kwa kweli kwenye usafiri kuna changamoto kidogo, kwa sababu magari yanabeba abiria ni machache na watu wako wengi sana. Na pamoja na kusema watu wanawahi au wengine wanawahi kutoka makazini kwa ajili ya changamoto ya usafiri, lakini bado usafiri ni changamoto. Labda kwa maoni yangu naweza kusema labda serikali iweze kuangalia jinsi ya kuongeza magari kwa ajili ya abiria ili waweze kuweza kutatua ile changamoto la usafiri.
Kama ulivyopata kusikia baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika kuzungumzia swala zima la kuepuka misongamano hasa katika upande wa vyombo vya usafiri, tukizungumzia usafiri wa umma. Kikubwa zaidi walichoomba serikali kuongeza vyombo vya usafiri hii kama njia mojawapo ya kuzuia au kujikinga na ugonjwa huu wa virusi vya corona. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.